Mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Gadizo, karibu sana kwenye exclusive interview. Of course leo tumetembelewa na moja kati ya wachekeshaji maarufu sana ambao wame break internet always. Of course wamekuwa wakitrend sana kwenye social networks, hususan mitandao ya kijamii kama anazungumzia TikTok au sio, lakini pia Instagram. Jamaa all the way from Green City Mbeya, anafahamika kwa jina la MC Mboneke. Hope utakuwa unafahamu zile irudiwe tu, irudiwe tu and stuff like that. Au sio? Karibu sana by the way. Oa mwanangu, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa.
Karibu sana, hii ni Global TV Online. Kwanza unajisikiaje kuwepo hapa mzee wangu?
Kwanza najisikia faraja sana na furaha kupita maelezo.
Au sio? Najua wengi sana wanatamani kujua vitu vingi kutoka kwako MC Mboneke, au sio? Sasa mimi natamani pia kushare na watu ambao wanatazama show sasa hivi. Natamani kufahamu MC Mboneke background yake, yani namaanisha yeye jina lake halisi, alizaliwa wapi, maisha yake ya shule, umeona alikulia wapi, au sio? Tamani kufahamu mzee wangu.
Mi kwa majina halisi ukiachana na hilo hapo la MC Mboneke, majina yangu naitwa Oscar Philemon Mwanyanje. Mi ni mzaliwa wa Mbeya, mkoa wa Mbeya, nimekulia Mbeya pale, nimesoma Mbeya, ya nimemaliza Mbeya.
Okay, elimu ambayo uko nayo sasa mzee wangu MC Mboneke mpaka sasa hivi umesoma Mbeya ndio, lakini hatufahamu una elimu gani?
Mi elimu yangu advance. Nimeishia advance form 6
Na ulikuwa unachukua mchepuo gani advance?
HGL. HGL.
Kuna impact yote ambayo ulipata baada ya kile ambacho ulikisomea na relation kwenye maisha ambayo sasa hivi unaishi?
No, hakuna impact yoyote. Yeah, kuna impact kwa sababu pale si HGL maana nilikuwa nachukua history. In short nilikuwa nachukua arts, masomo ya arts. Kwa hiyo na mimi saizi ni kama nipo kwenye ni mchekeshaji, kwa hiyo kuna uwiano fulani na ile kombe ambayo nilikuwa naisomea. Unajua issue hiyo hapo ni kwa sababu ubunifu, creativity. Ya, kwa sababu nilikuwa naona mbona kila sawa ma comedian ni wengi, kila mtu comedian ana style yake, ana style yake. Basi na mimi nikaamua kuja na style yangu hiyo hapo.
Hii talent ya uchekeshaji ni kitu ambacho ulikuwa nacho before ama kilikuja vipi?
Ya hii talent ya uchekeshaji tuseme tu mimi nilizaliwa nao. Ya, kwa sababu before na nili mazangu alikuwa anasema kipindi nilikuwa namsumbua sana kipindi niko tumboni kwake, mara nilikuwa namsumbua sijui nilikuwa unajua mama sema sijui nilikuwa nacheza tumboni, mara unakuta tumboni nimehama nipo mgongoni. Ya, kwa mujibu wa mamangu, kwa sababu mimi waga ana support, waga anaongea kwamba kweli wewe na nili uchekeshaji umeanza toka upo tumboni. Ya hivyo bro.
Ni ndoto zipi hasa ambazo ulikuwa unaziota kwenye hii tasnia yako ya uchekeshaji kwamba one day nataka niwe mtu fulani hivi? Wewe upande wako ilikuwaje?
Kwa mimi hapa kila mtu ana ndoto. Kila mtu ana ndoto kwamba natamani nifikie sehemu fulani. Na mimi siku moja nitamani kwamba nataka na mimi niwe ni comedian ambaye nafahamika na Watanzania. Hatimaye saizi ni comedian ambaye hatimaye nafahamika na Tanzania. Unajua kuna ile pale unakuta comedian lakini unafahamika tu ndugu na marafiki zako tu.
Na support ya wazazi kwa upande wako ipoje? Tumeona generation hii ambayo tupo nayo sasa hivi kidogo imechangamka kusapoti vijana wao kwenye kazi ambazo wanakuwa wanazifanya hasa hizi arts, au sio? Wewe kwa upande wako support ilikuwaje kwa wazazi wako?
Mimi kwa wazazi wangu support imekuwa kubwa sana. Ni kutokana na saizi comedy imebadilika tofauti na zamani. Saizi comedy ni ajira kama ajira zingine. Kwa nao wazazi tayari wameshaelimishwa, wanajua comedy ni ajira. Kwa hiyo wakiona kijana wao, mtoto wao anafanya comedy, basi kama anahitaji kumshauri, wanamshauri. Hivyo mimi familia yangu inanisupport. Kikweli inanisupport kwa hilo swala la comedian.
Okay, basi tuje kwenye hizi harakati sasa za clip zako ambazo zilisambaa sana. Ni clip gani ambayo ulifanya na ukutegemea kabisa kwamba hii clip ambayo imekulipa ni tofauti na mategemeo yako?
Tuseme clip, unajua clip nyingi zime yani be supply, yani unakuta una post unasema huenda labda ataichukulia poa, unakuta kumbe ndo hiyo Imekuwa. Unasema hivi kwa kila clip ndakayo na nini, lakini clip ambayo mimi kama mimi ilinitambulisha ni ile pale ya kuwekewa ulinzi, ile ya suti ile pale.
Naomba sisi ambao tunavaa suti tuwekewe ulinzi. Kuna kibaka ameniona hapa kama nimevaa suti akajua nina hela. Hajui haya tu ni mavazi tu kama mavazi mengine.
Na umekuwa na idea fulani hivi ya kukimbia, watu wanafikiria pengine huyu jamaa anakimbia anatoka wapi, umeona? Labda ile idea ya wewe kufikiria kwamba niwe nafanya clip zangu kwa kukimbia, hiyo idea ulipataje? Labda kuna kitu kilikutokea ama ilikuwaje? Unaweza kushare na sisi pia.
Yeah, ndio maana nikasema kuna kitu kinaitwa ubunifu, creativity. Ukiwa na ubunifu, nilibuni ile pale idea ni kutokana na background nyuma huku nilikuwa nafanya stand up comedy. Kwa hiyo lazima uchanganye kichwa, umize kichwa, afu zeni ufanye kitu. Kwa hiyo nikaumiza kichwa, mwisho wa siku nikaja na kitu tofauti hicho hapo cha kukimbia. Japo watu wanasema huyu jamaa anakimbiaga wapi? Hafikagi tu, atakuja anguka, vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia comment mtu yani ana express vile lakini kwa furaha. Ya kitu kama hicho.
Okay, ile clip yako ya ile kwamba watu wawekewe nani chanjo ile ya COVID, si ndio? Wawekewe kwenye mirija ya falopio. Ile clip ulikuwa yani umetarget nini hasa? Sababu ukiangalia ni mtu fulani ambaye unaonekana kama una elimu kama ulivyosema, kwa sababu vile vitu ambavyo vimeongea kidogo vipo kibiolojia na umesoma yani art. Yani hapo hiyo elimu ulipataje yani na ulifikiria vipi?
Inamaanisha mimi sikutoka labda darasa chekechea nikarukia form 5 wala form 6. Kwa mirija ya falopia tunajifunza nahisi kama sio form 2, form 4. Ya mirija ya falopia, sijui adrenal, sijui pituitary, ya vitu kama hivyo bro. Kwa hiyo nilisema kitu ambacho nakijua, sio kitu ambacho labda nimeamua tu kukisema. Japo pale nimesema falopio, lakini inaitwa ni falopia, kitu kama hicho.
Okay, sasa tuzungumzie baada ya wewe kupata simu ya kwanza kabisa kutoka Mbeya Green City. Nafikiri mimi pia nilikuwa among watu ambao walikucheki, sio? Nataka ushare na sisi experience ambayo ulipata ile moment kwamba da natakiwa sasa hivi niingie town. Hiyo ulichukuliaje na ulifeel vipi yani ile moment?
Ya sisi tunaamini, yani kiukweli sisi watu wa mikoani, sisi watu wa mikoani tunaamini kwamba Dar es Salaam ni mwisho wa matatizo yako. Kwa sisi tunavyoamini hivyo, asilimia kubwa sana. Kwa hiyo na mimi ilivyokuja ile message, no simu, dogo uko wapi? Kwa hiyo kwanza watu tu wakajua mimi nipo, naomba interview, njoo njoo. Mimi sielewi huku mitaa. Waongea sema njoo njoo flyover, flyover. Flyover wapi jamani? Njoo tufanye. Sasa watu wakawa wanaamini kwamba mimi hapa nifanyeje? Nipo dizim. Kwa hiyo wanajua kabisa hivi yani unajua watu wanaamini vipaji kama hivyo, creativity ile pale wanafanya tu watu wa nini? Wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndivyo wakasema, "Wewe njoo Dar es Salaam." Mmoja wapo ulikuwa ni wewe, wewe dogo njoo huko Dar es Salaam, wengine wakasema njoo Dar es Salaam. Kweli nijisikia faraja mpaka nichelewa kuna nilikulala. Nikigeuka huko nafikiria, nikigeuka hivi nafikiria. Yaani nilikuwa na furaha kupita maelezo. Ya mwisho wa siku bro wangu ambaye tumeanza naye toka chini, yeye namuita bro, yani bro, namheshimu sana Mr. Beno. Akasema sasa dogo, njoo. Na kweli jana nilisafiri, nimefika leo ilikuwa ni saa 4.
Okay, tuongelee bebe sasa mzee wangu. Unajua sasa hivi wewe ni star au sio? Umeshatoka hivi. Vipi DM yako inachafuka sana kwa watoto gani? Labda watoto wa kike ama bado inachafuka kwa watu ambao wanataka kufanya kazi na wewe? Upande wako imekaaje?
Ya, ni changamoto DM wanakuja watu tofauti tofauti, wengine wa kike wa kiume, lakini tudili kwenye hapo wa kike. Mimi wa kike akinifuata DM, itategemeana. Kuna mmoja alisema kaka, naomba niwe mme wako. Nikasema kasome Zaburi 122 mstari wa kwanza. Ya, kwa sasa nimesahau kidogo.
Inasemaje hiyo mzee?
Nimesahau kidogo. Kwa ni mambo ambayo mimi nina hofu ya Mungu.
No, sio.
Hofu ya Mungu sana.
Pia kwa hiyo ni mtu ambaye unasali na ni muumini wa dini gani?
Mimi Mkristo. Kwa Mwana TAG, mimi nasali kwa mchungaji pale anaitwa Pastor Joseph Luoga, kata ya Iyunga, kata ya Sistila. Unajua jamii inaweza ikamuona comedy ni kichaa ya kwa vitu wanavyovifanya. Mimi changa ya na kwenye hii hapa ya kukimbia, kuna siku nakimbia nikakuta wamama walitoka sijui ni msibani, wakaanza kukimbia bro. Yaani wakajua kama sijui nawafukuzia ile. Jamani sasa ni sasa jamani serikali. Sasa na ni waoga wale woga. Nikakuta hesho nguvu au wale kweli walikimbia. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Unakuta muda mwingine mtu anakuangalia, yule anaongea nini huyu? Yule sasa ile pale unakuta mtu yani unamsurprise yani huyu naye kachanganyikiwa sijui. Kuta mtu umevaa kakoti kako kasuti. Unaongea kwenye simu. Yeah bro. Kitu kama
Ile ya flyover pale umeiua mzee wangu, ile pale idea imekuja tu baada ya kufika Dar ama ilikuwaje, au ulikutoka nayo kabisa Mbeya?
ile pale nilivyofika kwanza, nilivyofika huku nanili. Kwanza mimi nikumbuka nimepokelewa. Nilivyoshuka tu hapo Kibo, nikashukia Kibo, nikafikia kwa bro wangu manager. Sasa nanili bro akasemeje, sasa inabidi wataarifu umma kwamba umeshafika. Maanake kuna clip moja nikasema naenda Dar es Salaam, nahitaji ulinzi mimi na msafara wangu. Kwa hiyo inabidi niwaambie sasa wananchi kwamba tayari niko Dar. Ndawaambia kwa mazingira yapi? Ya, meneja akasema okay, sasa hebu fikiria kitu ambacho hapa nanili unatamani nanili. Meneja akasema vipi kuhusu flyover? Nikasema kweli. Kwa tukapita na flyover.
Asanteni wa Tanzania na serikali kwa ujumla. Hatimaye msafara wangu umefikia Dar, nimeshafika Dar, na kama mnavyoona hapa nipo kwenye Ubungo flyover. Cheki, look like this, look, look, hey, hey. Lakini nilikuwa naiomba serikali ombi moja, wakati wanaijenga hii flyover mimi sikuwepo. Nilikuwa naomba flyover irudiwe, flyover irudiwe, flower irudiwe.
Nafikiri utakuwa unamfahamu huyu mkali wenu. Kuna clip pia alirekodi kwa aina ile ile ya kukimbia. Ile wewe umeichukuliaje? Yani imekupa impact ama yani umeichukuliaje yeye kuchukua ile clip, yani kuchukua kopi yako ya yeye kukimbia akijirekodi, umeichukuliaje?
Mimi kwanza napenda tu nimshukuru kwa sababu amenisupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo anaamini kile ninachokifanya ni kikubwa. Naye akasema huyu dogo ngoja nimsupport kwa namna moja ama nyingine. Ya, kwa hiyo namshukuru sana.
Kwa hiyo ile haikuumizi kwa vyovyote kwamba pengine amechukua idea yangu,
Hapana, mimi hainiumizi, yani hainiumizi. Kiukweli hainiumizi.
na labda alikucheki kwamba wewe wadogo au kuappreciate kile ambacho umekifanya, au tu aliamua tu kuchukua na wewe ukaona tu kule?
Mimi kiukweli mimi sikuona kwamba kafanya kama vile, lakini mashabiki wakaja kule na wakani DM, umeona mkali wenu alivyofanya. Sasa mimi kule DM nikakulu nikatulia. Hasa ni WhatsApp wakatuma ile pale video. Wengi wasema hey, ameanza kumwiga MC Mboneke, ameanza kumwiga MC Mboneke. Sasa mimi nikaenda kuangalia kweli hapa, lakini sasa watu hawajui tu huyu ananisupport, unaona. Na kweli bro akaja DM, mkali wenu dogo upo vizuri.
Sasa hivi kwa nini umekuwa ni mtu ambaye unatoka sana na idea za vitu kujirudia rudia? Haya mambo yanatoka wapi, au ni vipi ambavyo unaviona sana kwenye akili yako?
Lengo la kwamba vitu virudiwe tuwekane sawa. Watu wa zamani waliona na sisi ambao sio wa zamani inabidi tuone. Vita vya Majimaji kuna wengine waliona, sisi hatukuona. Sasa inabidi sisi ambao hatukuona virudiwe. Kwanza issue ilikuwa, ngoja kwanza, hiyo issue ilikuja kwa nanili. Huyu kuna mbunge wetu wa Mbeya, ngoja niseme mbunge wetu wa Mbeya Dr. Tulia Ackson. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa kwenda kuperform pale. Kwa hiyo hiyo hapo ilikuwa moja kwenye nanili kelo zikwepo, kuna kelo ya afya na ya maji. Katika kelo ya afya ndo niliweka falopio. Kwa hiyo niliweka hiyo mrija ya falopio, lakini kwenye issue ya maji ndo nikaweka hiyo hapo. Kwa hiyo nilikuwa na hivyo hapo nitaka nimuombe Dr. Tulia. Yeah.
Na ile ya nani ya macho matatu ile pia.
Ya macho matatu hiyo ipo sahihi kabisa, ipo sahihi kwamba enzi teknolojia, yani teknolojia wakati ijakuwa sasa.
Unajua kuwa na simu Philips. Ya wadada walikuwa na data sana. Philips ilikuwa na miundo kama sabuni fulani, ilikubwa. Kwa hiyo mdada ukimpa ile pale, yani wewe ndo basi usiku halali kwa ajili yako. Yaani ni anakuwaza jamaa, Gadizo ndo atakupigia simu wewe. Sasa haya wanajisikiaje wale wale wa zamani wanavyoona wadada wa leo hii wanaongwa macho matatu iPhone, wanajisikiaje? Kwa hiyo yani unasikia, kwa hiyo nilikuwa naomba mapenzi ya zamani yarudiwe ili nao wale wapate macho matatu. Kwa hiyo moja kwa moja wale nao wangenyosha tu, ndio mimi naitwa Flomena, niliongwa Philips, naomba turudie. Naomba irudiwe mahusiano ya zamani. Yeah, vitu kama hivyo bro.
Au sio? By the way, tumepiga story nyingi sana mzee wangu, au sio? Na hope mtazamaji wa Global TV Online, na hope utakuwa umeenjoy sana bonge moja la exclusive interview kutoka kwa mamba yetu from Green City Mbeya, anaitwa MC Mboneke, au sio? Mimi naitwa Gadizo na hii ni Global TV Online, na hope utakuwa umeenjoy. See you next time.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.